Makofi hayo unayapata moja kwa moja kutoka jumba la biashara la Southfield Mall. Shukran za dhati kwa kujiunga nasi Jumamosi ya leo saa thenashara hadi saa 1 tunababadua jengine zima kimasomaso kwa uwazi kwa kina. Watu huzaliwa katika hali mbalimbali. Kunao huzaliwa wake ama waume, ni wana huo. Kunao huzaliwa weusi, wengine weupe. Kunao huzaliwa Afrika ama Uingereza. Lakini ni kipi huwa kinasababisha mtu kujikataa jinsi alivyo, akatae bara lake, akatae rangi yake, akatae hata wanawake na kutaka kujibadilisha mke awe mume, mume awe mke? Ndo kidonda leo ambacho tunakitafutia dawa, sijui itakuwa vidonge ama tukidunge sindano pale pale kunakotoka usaha, jinsia na kujikubali jinsi ulivyo. Karibu, hiki ni Kimasomaso, naitwa Lofty Matambo. Kwanza kabisa tupate vidokezo.
So I decided to just come out of the box. By that time, I didn't even know if there is something like an intersex.
Johnson Letoya akiri kutaka kujibadilisha kutoka mume awe mke. Ni kipi kinachomsukuma?
Hutawahi jua identity yako kama hauna uhusiano na Mungu.
Lazima ujue uhusiano wako na Mungu ndio ujue identity yako.
Kabisa.
Aha.
Kitu ile ina shape mtoto kila wakati, mimi nasema ni mzazi ama ule initial caregiver.
Mimi nafikiria mtu anapozaliwa na jinsia mbili, hiyo ni biolojia.
Kwenye mada kuu leo tutajadili jinsia na kujitambua. Chimbuko la kujitambua ni lipi?
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Na kwenye kimbwanga cha wiki twakuvunja mbavu kimtindo namna hii. Naam, asante sana. Katika jopo langu hapa mbele kunisaidia kubabadua swala hili ni mchungaji Hamaton Mwasi. Mwisho kabisa kuwatambua wageni wa kutoka kanisa la Life Outreach Church pale Athi River. Karibu sana mchungaji.
Asante sana Kilofti.
Alafu karibu naye pale ni Daktari Geoffrey Wango. Huyu ni mhadhiri mwandamizi wa chuo kikuu cha ya Nairobi, anafundisha pale somo la saikolojia katika kile kitengo. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Alafu karibu nami hapa ni Evelyn Ogendo ambaye ni mwana saikolojia shirika la Rudi Usome Kenya, atakuwa anatupatia mambo yalivyo kisaikolojia katika jinsia na kujitambua. Washiriki wangu kutoka maeneo mbalimbali, karibuni sana. Wapi makofi yenu kwa mara nyingine eh? Kwanza kabisa tupate kisa changu kutupatia misingi ya mdahalo huu. Johnston Letoya huyu ni mwanaume barobaro kama alivyozaliwa, lakini kufikia umri alipopita tu miaka 30 akatamani kuwa mwanamke. Kwa sasa ana msukumo kabisa kutaka kujibadilisha. Hatujui atajibadilishaje, ni katika maumbile, upasuaji, katika kubadilisha mavazi, mienendo. Hayo yote tuyapate kwenye kisa chake, kisa changu.
Letoya Johnston is a human being who is a Kenyan and a transgender woman who is a fashion stylist, catwalk coach, and above all, also a humanitarian that is always fighting for the rights and equal representation of the transgender community in the society, but also leaning towards issues around the transgender people, basically more to bring in what we call the balance for better that is inclusive. I grew up in Kendu Bay and then later on moved to Homa Bay. Most of my life was spent in Kendu Bay. Growing up, I was just like any other normal child. The only difference is that I knew who I was and I never changed. I was wearing skirts, walking in heels, and it was no big deal until when I reached high school. Then people started to really get to realize, or rather notice, the big, huge change, because at that time now people expect you to be behaving like a man or things like that. But it's been an interesting journey, complicated, but at the end of the day, I journeyed through it and I'm so happy that I'm here. I'm talking about my family. I do believe that it has deteriorated the family value that they grew up trying to bring Out or to pass, because I come from a very powerful family that is being on the government side and also like one of the most respected ones. So me coming out as a transgender woman has interfered with them, whereby people are questioning their stability, the way they raise their children, leadership, and also the strength within which they are supposed to be bringing forth as people who are voicing so much in when it comes to leadership in the society. So coming to Nairobi, I started working, but at the same time, there were so many questions that were being asked. So I decided to just come out of the box. By that time, I didn't even know if there is something like an intersex or if there was something like transgender or whatever, because I grew up in the interior. People were calling me gay, but I knew deep down that I am not gay, because gay is a man who is attracted to other men and they are not going to change. While a transgender person is an individual who do not assign to sex that they were, who do not conform to the sex that they were assigned to at birth. With being an intersex, an intersex is an individual who was born with both organs. So they tend to think that you are that. So the fact that they don't understand, you scare them. You are more like a higher power that they don't understand, or it is more like a devilish thing. So nobody really wants to be around you or be interested in you in relationship wise. So maybe there are other people who are dating, but personally, I've never dated. I've never been with anyone in my life, and I'm single. Me personally, I'm not going to change anything that I am, because I do believe that I was born right. I don't have a problem with other people going through with the transformation. That is just how other people feel. But me personally, I have never taken any medicine for me to look like a woman. I have never, all that you see here is all natural. And it's just that the challenges that we are going through are people tend to think that what they see on TV or in the international world is what everybody wants, but that's not true. One thing that the government don't know is that the people who are mostly infected with HIV are the LGBT community. But because they are not included in the healthcare sector properly, whereby the transgender people can be known that this, they put it at the back of their mind, and this thing keeps on spreading because the people who are sleeping with them are either bisexuals or married people or things like that. But it interferes with the health sector. Another thing is that the law is always really not so flexible on transgender people or the LGBT community as a whole.
Naam, kisa hicho cha Bwana Letoya, na nafikiri moja kwa moja kufungua mdahalo tuanze nawe mchungaji. Unaonaje kisa cha Bwana Letoya ambaye anatamani kubadilisha uwana toka mume hadi kuwa mke?
Asante sana. Ningeweza kusema kwamba kutoka mahali mimi ninakaa ni kisa cha kushangaza. Na ninaposema ni kisa cha kushangaza ni kwa sababu hakuna mtu aliyetamani kuumbwa mke ama mume, ni maumbile tu kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ikija ikifika kiwango cha kwamba ninaamua mimi ni mume lakini nataka kuwa mke, basi kwangu kinanishangaza. Wacha niseme vile.
Kinakushangaza wewe kama mchungaji?
Kama mimi mchungaji.
Hebu tupate uchachawizo wa daktari Profesa Geoffrey, uonaje kisa cha huyu bwana?
Asante sana. Ya kwanza nitakubaliana na mchungaji kidogo, lakini nitatafutiana na yeye na nitajaribu kwa Kiswahili sana kusema hayo. Mambo ya jinsia ama gender identity disorder ni kitu iko.
Aha.
And kwa saikolojia na kwa biolojia ni kitu imesomwa.
Aha.
Na ni kitu haijasomwa sio kidogo, ni sana. Hata kwa DSM-4, yani the Diagnostic Statistical Manual, Inaitwa gender identity disorder.
Kwa hivyo si jambo geni kwa huyu bwana Letoya.
Si jambo geni. Pili, kwa hii sasa kwa DSM-5 tunaita gender dysphoria. Nilikuwa najaribu kusoma Kiswahili kidogo.
Ehe.
Nikakuta inaitwa ugonjwa, kuna ugonjwa wa akili ni disorder.
Ehe.
Na lakini nikakuta inaitwa mwenye mwili wa ubongo wa jinsia tofauti. Hii ni ngumu sana.
Ehe.
Kwa saikolojia ni ngumu, lakini sasa vile iko ni hivi, na ni mzuri kwanza nieleze hapo ndio tofautiane sana na mchungaji.
Eh. Eh.
Wakati mtoto anazaliwa ama mtu anazaliwa, kuna two chromosomes. Chromosomes niliona jina ngumu sana, nitaiangalia tena.
Ehe.
Lakini chromosomes ni mbili, ni kuna XX na XY.
Naam.
Msichana kama ndugu dada yangu hapa ako na XX na mwanaume ako na XY.
Eh.
Wakati mtu anazaliwa, chromosomes zile zinatokana chembeusi zile zinatokana na mwanaume ndio zina tamani, kwa hakika ndio zinasababisha kusema kama mtoto atakuwa wa kike ama kiume.
Zinasababisha ama wa kiume.
Lakini wakati mtoto anazaliwa, wakati hizo chromosomes zinaingia, msichana anakuwa na XX chromosomes na mwanaume anakuwa na XY chromosomes.
Naam.
Lakini kwa kisayansi, na hii kitu naongea ni kitu hata mtu anyone can check. Kwa kisayansi kuna mtoto anaweza kuwa na XXY, yani ni msichana na ako na XX lakini ya mwanaume, lakini ama akiwa mwanaume ako na XYY, ni mwanaume na ako na hii.
Chembe chembe pale. Aha.
Na hapo tuseme kitu kingine, kuna namna tatu unaweza ukajua hii.
Ehe.
Ya kwanza ni ukiwa mtoto, na mtu akiwa mtoto hii kitu unaweza kujua ukiwa na kama miaka kutoka miaka 1 mpaka miaka 3.
Profesa, nataka nikushikilie hapo kidogo, maanake umeanza kutuzamisha pale skulini, tutajifunza mengi.
Yes. Yes.
Lakini tu hapo hapo kwa kifupi Profesa, hapo unasema kwamba maanake tunajua kuna wale ambao wanaitwa intersex, wako na jinsia tata na huwa wanaweza kuwa na mchanganyiko wa kromosomu kama ulivyozitaja, lakini huyu barobaro ambaye anatamani tu kila kitu kabisa ni mke ni mume, tumuelewe vipi huyu mtu?
Masomo gumu sana hapa. Yes. Yes. Aha. Hapo ndio nilikuwa na hapo ukweli hivyo umesema. Hapo ndio nilikuwa naelekea.
Naam. Aha.
Huyu mtu anaweza kakua anahisi hii kitu akiwa na kama hajafikisha miaka 2 akiwa mtoto.
Aha.
Kuna watu wengine wanajua hii wakiwa teenagers, na kuna wengine wanajua akiwa mtu mzima.
Ah. Ehe.
Kuna tofauti tatu. Ukisoma saikolojia vizuri, hata biolojia, utakuta iko hizo tatu.
Aha.
Sasa hapo ndio nataka turudi nyuma kidogo, kwa hiyo umeuliza. Na
Nataka turudi nyuma tukipata hisia za Evelyn. Kwa hivyo shikilia hapo Profesa.
sasa tutarudi nyuma kutoka hapo.
Evelyn, unasemaje? Manake hiyo jinsia watu wamejitafuta sana kwa njia nyingi, si taaluma, si wazazi wangu kweli ndo wangu hawa, si talanta, hii rangi kweli ndo yangu. Jinsia pia inaingia hapo, mtu kujitafuta. Huyu bwana Letoya unasemaje kisa chake?
Vile daktari anasema, sitaki kuingia kwa hiyo laini sana ya science. Sitaki kuingia hapo.
Unaonekana unaogopa sayansia.
Siogopi.
Ehe.
Lakini unajua kuna ile atupatii citizen wa kawaida fursa. Unajua kuna wale citizens ukianza kumwambia X and Y chromosome, that is, you'll take centuries kumweleza what X and Y chromosome.
Wasomi hawa ni wasomi wanaelewa hawa, Evelyn, eh?
Wakenya wengine mimi naongea, sijazungumza wenye wako hapo.
Ehe.
Labda wenye wako hapo washasoma.
Ehe.
Hebu imagine sasa kule nyumbani, ati kule sokoni pale mama mboga ameuza avocado zake. Unamwambia sasa wewe unajua uko na X na X chromosome. So mimi nataka ku break down kwa ile mwananchi wa kawaida apate kuelewa.
Kama nakuelewa Evelyn, kwa kifupi unataka kumwelewa Letoya kwa lugha yao ya kisaikolojia wala si kisayansia.
Ya lugha yao kisaikolojia, mi mwenyewe inaweza nichanganya na mimi ni mwanasaikolojia.
Ehe. Naam.
Lakini hizo ni zile facts ziko pale za biology.
Aha.
Anaongea facts. Unajua kuna vile ulisema the rules on the ground. The ground is
Wanasema kwa ground vitu ni different.
kwa ground vitu ni different. Tunataka kubreak hii, kuvunja hii ili mama mboga, ile nani anaelewa, ule mwenye ni mzazi anaelewa, mwalimu anaelewa, nani anaelewa, pastor kwenye kanisa anaelewa mbona mtu anakuwa anahisia kubadilisha jinsia yake.
Jinsia yake.
Kwa sababu number one, sababu zingine zile ziko, one ni kutaka kukubalika, being accepted. Labda pale mahali yako, labda pia kitu ingine ile looking for acceptance, anataka akubalike. Kuna wenye wakitaka kubalika, unaona kama kuna ile kizungu inasema fake it until you make it. Kuna sana sana the youth, sijui huyo anataka kujibadilisha kwa miaka ngapi?
Amepita miaka 30.
Inafika mpaka 35.
Amepita, anaelekea 35.
Lakini hili ni jambo amekuwa nayo from his youth.
Labda.
Anataka abadilike. One, inaweza kuwa anataka kukubalika. Be it kwa ile group yake ama kwa ile, na kuna vile youth saa zingine wanataka kuwa tofauti, wanataka kuwa unique. Saa zingine hizi mambo zote hazikuangi unique, hazikuangi per se biologically unique. Yani kama kwa kisayansi haingii pale. Labda anataka kuwa unique sababu kwake anaona kama ile ni fashion. Kama tuseme hawa wenye wanakuwa mashoga, kitu kama hiyo.
Aha.
Anataka tu, anaona kama that is, hiyo ndio itafanya a stand up. Wengine wanatafuta attention. Wengine haswa zile film wameangalia, zile movies wameangalia. Wengine wako na fear of the unknown. So kwa hivyo ukiona mtu anataka kujibadilisha, haswa si biolojia.
Kwa hivyo
Anataka kufit in, ako na uoga fulani, ako na uoga fulani, yeye mwenyewe hajatambua uoga ni gani. Hata anataka akijibadilisha, wengi wakijibadilisha,
Anaogopa kuwa mwanaume, anaona majukumu yamezidi labda.
Akifika hapo atataka kurudi hivi, sijui kama inakuanga reversed hapo, mimi sijajua. Lakini unapata ako na uoga fulani, fear of the unknown.
No. Asante Eva, shikilia hapo. Na napenda sana jinsi ambavyo ushauri wako unatofautiana sayansia. Kwa hivyo mwanasayansia pia atatuelekeza pale. Lakini turudi kanisani, manake pale ndo maadili yanaanzia. Katika hali ya kujitambua, Kwa nini jinsia ingie pale?
Ndiyo.
Nafikiria watu hujitambua labda kwa kazi anaofanya, anatafuta mimi wito wangu ni upi, my calling, talanta yangu ni ipi. Hapa kwa jinsia, kanisa linawaelewa vipi watu kama hawa?
Kaka Lofty, saizi ndio kanisa tumeanza kuzama tukitaka kuelewa watu hao wanakuwa namna gani. Lakini hapo awali kanisa ingeangalia katika jicho moja na kwamba hii si sawa, kwa hivyo hii ni ya kipepo, ni dhambi.
Ni dhambi,
Na mimi nakubaliana na vile dadangu amesema, ni kwamba mtu anatafuta jinsi ya kukubalika. Lakini tuanze identity hii tunaongea kuhusu ilianzia wapi? Katika Biblia tunaona katika kitabu cha Mwanzo, ule Mwanzo wa kwanza, kwanza 27, Mungu alimuumba mtu. Kwanza Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Alimuumba mtu kwa mfano wake. Alafu tena akaendelea akasema kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Sasa mwanasayansi atatueleza vizuri, lakini najaribu kuangalia hizi chromosomes Mungu mwenyewe alizikosea ama ilikuwaje? Kwa sababu vile ameanza akasema aliumba mume na mke complete. Sasa hizi chromosomes zimekoseka koseka wapi pale?
Elewi pastor wewe.
Sielewi. Unaona? Na Biblia inasema kwamba kwa mfano wake. Kwa hivyo identity ya mwanadamu, ya mtu, inatoka kwa Mungu. Inatoka kwa Mungu.
Naam.
Sasa hutawahi jua identity yako kama hauna uhusiano na Mungu.
Lazima ujue uhusiano wako na Mungu ndio ujue identity yako.
Kabisa.
Aha.
Ni kama hutakuwa na identity yako, hutajijua kama hutakuwa na mzazi wa kike na mzazi wa kiume.
Aha.
Hutajua wewe ni wa kabila gani. Lakini wakati wazazi watakuwa pale, utajua huyu ametoka kwa Wataita ni Mtaita, huyu ametoka kwa Wagiriama ni Mgiriama. Kwa hivyo mimi ni either Mtaita ama Mgiriama.
Naam.
Kunapata identity pale. Lakini kama hakuna, then hautakuwa na identity. Utazitafuta mahali kwengine.
Sasa ndio utazitafuta kwa kubadilisha rangi, kubadilisha jinsia.
Ndio. Unasonga nywele, unafanya nini, unataka kufanya vile.
Unang'oa meno. Sasa yule Toya angekuwa katika kanisa lako mchungaji, ungemfanyaje?
Kama Toya angekuwa katika kanisa langu, kwanza ningeamua kuanzia sasa niwe na mazungumzo naye. Daktari alipoanza kuzungumza alisema kwamba ni ukosefu fulani, ni kama ugonjwa. Sasa mgonjwa unahitaji nini?
Dawa.
Dawa. Sasa nitakaa naye tuanze kumpatia dawa. Kumpatia neno la Mungu. Kuanzia pale ajue kwamba sote tumetokana kwa Mungu. Na polepole niende nikimuelewa, nikichanganya na maombi, nikichanganya na neno, kumpeleka mahali wanaume wengine wako.
Aone madume wanavyokaa.
Tena wale ambayo wanafanya vizuri, sio wale wanaume ambao kidogo life imewapiga.
Wamefeli
Wanaume ambaye maisha ni mazuri.
Naam, mwanasayansia wetu daktari, uko katikati ya dini, uko katikati ya ushauri, wewe ndo mwanasayansia, tufanyeje jamani, tunachanganyikiwa sasa.
Ukweli, asante sana. By the way, ile kitu tunafanya tunaongea vizuri sana. By the way, mimi sina maoni tofauti kutokana na kwa dada yangu hapa hata ama kwa mchungaji. Na ndio uliona nilikuwa nimetafuta mpaka hii jina nikakwambia ugonjwa wa akili. Unajua ni mzuri sana sababu kuna watu wanasikiza na kuna wazazi wako na watoto kama hawa.
Ni kweli.
Kitu ya kwanza ndio uliona nilisema DSM-4, hawa watoto tunasema gender identity. Huyu mtu, by the way, this thing iko na, ukiangalia kwa internet, iko na 0.003% in the population among ladies and iko na 0.00014 among men.
Aha. Naam.
Sasa kwa hivyo the gender dysphoria itself, yani ugonjwa wenyewe kwa mtu haiko mingi hivyo watu wanasema, na ndio nakubaliana na dada.
Ni kidogo sana. Aha.
Lakini kuna kitu mchungaji amesema, mtu akizaliwa wakati, na uliona nitofautiana nikasema mtoto, teenage na adult. Kuna watu wengine akizaliwa ako na shida ukweli, kama ako na viungo zote mbili ama ya, ni kunao, tuseme ukweli.
Aha. Shida ya kibiolojia sasa ile.
Kuna mtu anaweza akakuwa na shida, unaelewa hapo?
Ni kweli.
Na mtu sasa akiwa na mtoto kama huyo ni mzuri kumsikiza. Na hapo ndio sasa nitatafutiana kati ya developing countries ama nchi zilizoendelea kama za Ulaya na zetu.
Marekani, Ulaya. Aha.
Nchi zilizoendelea sana huwa zinaona hii shida kwa mtoto wanapozaliwa na wanaitatua. Kwetu, turudi kwa mchungaji kwanza kidogo. Kitu ya kwanza tunasema huyu mtu amerogwa na tunaogopa.
Aha. Aha.
Pili, hatuongei juu yake. Kwa hivyo unaona sasa tumekuja na shida. Sasa mtoto akianza kukua mkubwa lazima achukue jinsia moja. Uchukue mwanaume ama mwanamke, na ndio uende kwa choo ya wanaume ama ya wanawake. Sasa ndio mtu anaweza kaona viungo vingine vya mwili hazifanani sana. Sasa hapo ndio mtu anaweza kakua na this disorder. Unaelewa sasa?
Profesa, kuna kisa, si kisa cha kwanza hiki, kuna kisa cha Andrew aliyejibadilisha kawa Audrey.
Yes, na niliona, yes.
Na sijui kama utakubaliana na baadhi ya Wakenya ambao wanajua kwamba kuna hao ambao huzaliwa na jinsia mbili, kuna wao kwa matakwa yao wenyewe, yuko kamili.
Good. Very good. Aha.
Sasa hao tuwaweke wapi hawa?
Hapo sasa ndio sasa, hapo sasa ndio sasa, hapo sasa ndio umeenda mzuri.
Kama huyu Andrew hadi Audrey. Naam.
Sasa tumetoka sayansi.
Tumetoka sayansi.
Sasa tumekuja kwa mchungaji na dada yangu hapa.
Ehe.
Kuna mtu anaanza kuona kama mimi ni dada, kama mimi ni mwanaume, mimi si mwanaume ya kutosha. Naanza mafikiria yangu haiko mzuri, na hiyo ni ugonjwa tena.
Ehe.
Hapo ndio naona mimi sasa hii si maumbile, unaanza kuona yenyewe hata kama mimi ni mwanaume ningekuwa mzuri kama ningekuwa nafaa nywele, nafaa earrings.
Si maumbile, ni ugonjwa huo sasa. Sitoshi mboga.
Na mimi hata mimi ni mpsychology, na mimi huwa nauliza mtu wakati unakuja kwangu, mimi sifaangi earrings. Lakini wakati unafaa earrings ina maana gani? Ina maana gani? Wakati dada hapa anaanza kuweka nini ndevu hivi, ina maana mustache, ina maana gani?
Ndevu.
Unajua hizo ndio sasa hapo ndio tunaanza kufikiria kama saikolojia, hii shida ni gani? And that is why kitu moja tunatakiwa kufanya ya kwanza ni kuambia watu wakubalie jinsi ile Mungu aliwape. Na ukiwa na shida kama ni ya hormones ama hormones, tuichangilie, tuangalie ni nini iko.
Kisayansia.
Yes, kwa sababu kuna shida mbili hapa kama umeona. Kuna ya biolojia na kuna ya mafikiria.
Ya kiakili.
Kuna ya kiakili.
Hii ya kiakili ndio ya kujitakia.
Sasa hiyo ya kiakili hiyo ni ngumu sana.
Ni ngumu kuitatua.
Hapa sasa hiyo tutakuja kwa mchungaji, tutakuonyesha ukiwa dada, tukwambie sisi hatuelewi kwa nini unataka kuoa dada na wewe ni dada.
Ehe. Na we ni dada. Ehe.
Sababu hiyo sasa ni shida, hiyo sasa ni shida kubwa, sio dogo. Hapana, hiyo ni shida kubwa sana.
Hapo hapo kama mwanasayansia amesema ni shida kubwa, sijui hivi utasemaje? Maana imeshinda maabara hii, sasa imeletwa kwako uitatue. Na baadhi ya vyanzo kabisa vya kukosa kujitambua ni vipi? Maanake sayansia imegusiwa na akili imegusiwa, wale unaowashauri huwa unaonaje, wanapotezea wapi?
Mara mingi wale wenye nasaidia, kwanza inaanzanga na unajua Kitu ile ina shape mtoto kila wakati, mimi nasema ni mzazi ama ule initial caregiver. Sababu kuna vile mvulana akilia ama mtoto wa kiume akilia, unaona baba yake anamwambia, "Ni nini wewe una behave kama mwanamke?" Ama mwanamke akifanya jambo fulani, "Ni nini, kwani wewe ni mwanaume, wewe ni nini?"
Kucheza mpira.
Ile vitu inakuja kumanifest, inakuja kumanifest.
Aha.
Unajua ni vile ile kitu unashindwa ukiita mtoto wako shetani, shetani, shetani anatoka mahali yako ataingia pale.
Ehe.
So sababu hiyo ndio inaleta shida, ndio sasa inaanza kumfungua akili, anaanza kufikiria, mbona wanaume wako aje, mbona wanawake wako aje? Kwa sababu mimi niko na hii tabia ya kuambiwa kila saa mimi ni kama mwanamke, mbona nisigeuke basi niwe mbona basi nisigeuke niwe mwanamke, mbona nisigeuke niwe mwanaume? Na kitu malezi hiyo ndio iko sababu na kila saa unajua mtoto akizaliwa, Lofty, mtoto akizaliwa is just like a blank screen.
Kwa hivyo malezi na mwelekezo.
Haijachorwa chochote. Mwenye atamsaidia kuchora content pale mtoto akizaliwa ni mzazi ama ule atapata pale ule caregiver. Yeye ndiye atamchorea content, sababu mtoto akizaliwa ako blank, hajakuja na elimu yoyote, hajakuja na information yoyote, hajajitambua. Sasa yeye ndiye atajaza zile pages zake.
Aha. Na tukirudi mchungaji, utakuwa unatujuza labda chimbuko la kupoteza utambulisho wako ni lipi katika maandiko, namna gani, labda inaelezea pale kama sayansi itafanya upasuaji, wewe utafanya upasuaji wa roho, au sio? Tutachukua pumziko fupi kidogo, usiende mbali, tutarejea. Ni Kimasomaso, jinsia na kujitambua.